Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu. Na kama ilivyo kawaida, chaneli yetu inazungumzia mada mbalimbali zinazohusu afya. Na kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye chaneli hii, tafadhali naomba uweze kubonyeza sehemu ya subscribe hapo chini ili usipitwe na mada zote ambazo tutakuwa tunaziweka kwenye channel hii. Lakini pia kama utakuwa umependa video zetu, tafadhali naomba uweze kushare na wenzako ili waweze kujifunza pia. Leo nitakwenda kuzungumzia tatizo la vidonda vya tumbo. Tatizo hili limekuwa likiongezeka kila siku, watu wengi wakawa wakipata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nikaona ni vyema nikazungumzia swala hili ili watu waweze kuelewa maana ya vidonda vya tumbo na details tofauti tofauti zinazohusiana na vidonda vya tumbo. Tunaposema tatizo hili la vidonda vya tumbo linatokana na nini haswa, vitu gani huwa vinasababisha. Lakini kabla tujazungumzia hiyo, tuweze kufahamu kwanza kwamba kwenye tumbo kunazalishwa asidi ambayo tunaita hydrochloric acid au inazalishwa tunaita gastric acid ambayo ina mchanganyiko pia ikiwepo hiyo hydrochloric acid. Na hizi acids ambazo ni gastric acid zinazalishwa ili kuweza kusaidia mambo mbalimbali ikiwemo kuua hawa microorganism wadogo wadogo ambao wanaweza wakaingia kwenye tumbo wakati unakula chakula. Ambao hawa microorganism kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni viumbe wadogo wadogo kama bakteria hawa ambao wanaweza wakaingia tumboni, wanauawa kwa kutumia hii acid. Lakini pia acid hii inatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kuwezesha mmeng'enyo wa chakula uweze kufanyika vizuri tumboni. Lakini pia kama kutakuwa kuna chakula kitakuwa pia hakiko vizuri, kinaweza kikawekwa kwenye hali nzuri kwa kutumia hii asidi ambayo inazalishwa tumboni. Kwa hiyo sasa hii asidi tumbo kwanza linakuwa lina namna ya kujizuia ili lisiweze kuathiriwa na hii acid. Kuna njia nyingi ambazo tumbo linazuia asidi hii ambayo inazalishwa isiweze kuathiri tumbo lenyewe, idili tuna chakula ambacho kipo kimeingia kwenye tumbo. Kwa hiyo njia hizi ni kama uzalishwaji wa kemikali nyingine ambayo inaitwa bicarbonate ambayo yenyewe inaenda kupunguza ukali wa ile acid. Lakini pia kuna ukuta wa mucus tunaita au tunaita kama makamasi kamasi haya ambayo ni mucus. Layer hii ya mucus inalinda ukuta wa tumbo usiweze kuathiriwa na acid. Lakini pia tuna hizi tunaita prostaglandins ambazo zinazalishwa pia tumboni kwa ajili ya kuweza kuleta pia ulinzi ili tumbo lisiweze kuumizwa na hizi acid. Kingine ni kwamba damu pia inakuwa ina flow kila muda, damu inakuwa inatembea, kwa hiyo inazuia pia tumbo lisiweze kuathiriwa na hizi acid. Lakini pia kumbuka kwamba kuna renewal ama kutengenezwaji wa huu ukuta wa tumbo unakuwa unafanyika mara baada ya muda fulani unakuwa inatengenezwa upya. Kwa hiyo tunaita renewal, inatengenezwa upya. Kwa hiyo inakuwa ule ulinzi unakuwa upo kwa muda mrefu. Kwa hiyo hizi vitu vinavyolinda ukuta wa tumbo vinavyokuwa havifanyi kazi vizuri ni either hiyo bicarbonate haizalishwi ya kutosha, ama huo ukuta wa mucus ambao tunaita mucus layer unakuwa haufanyi kazi vizuri, kama ni hizo prostaglandins hazizalishwi vizuri, au kama ni damu haiflow vizuri, haitembei vizuri kwenye tumbo, inaweza ikasababisha huyu mtu akaishia kupata vidonda vya tumbo. Sasa tutakwenda kuona vitu gani ambavyo vinaweza vikapunguza ule ulinzi. Vitu gani vinaweza vikapunguza hivyo vitu ambavyo nimevisema kwamba vinalinda ukuta wa tumbo usiweze kuathiriwa na hiyo acid, vinaweza vikaharibiwa na nini?
Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kuharibu ukuta wa tumbo ni matumizi ya dawa za maumivu ambazo zinaitwa non-steroidal anti-inflammatory drugs. Ukizitumia hizi dawa za maumivu kwa muda mrefu, dawa hizi kama aspirin, diclofenac, ibuprofen, mefenamic acid, meloxicam na kadhalika, dawa ambazo ziko kwenye kundi hili ambazo zinatuliza maumivu, ukiwa zinatumika mara kwa mara zinapunguza uzalishwaji wa ile ambayo nimeitaja inayolinda tumbo, tunaita prostaglandin, ambayo hii prostaglandin ikipungua uzalishwaji inapelekea kwamba tumbo sasa linaweza likaathiriwa na ile asidi ambayo inazalishwa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikapelekea. Kwa hiyo wale wanaotumia dawa za kupunguza maumivu kwa muda mrefu wanaweza wakapata haya madhara ya vidonda vya tumbo. Lakini kingine ni matumizi ya sigara. Sigara zinapelekea ile damu inayotembea kuelekea kwenye tumbo, ile flow ya damu ama mzunguko wa damu kuelekea tumboni unakuwa ni mdogo au unakuwa haufanyiki vizuri. Kwa hiyo inaweza ikapelekea huyu mtu akapata vidonda vya tumbo. Lakini kuna matatizo mengine kama maambukizi ya bakteria, ambao bakteria hawa tunaita Helicobacter pylori. Hawa walifanyiwa tafiti miaka ya 90, mwanzoni mwa miaka ya 90, na ikagundulika kwamba hawa wana uwezo wa kusababisha matatizo ya vidonda vya tumbo. Hawa bakteria wanaitwa Helicobacter pylori. Wao wanaliathiri tumbo na wana uwezo wa kukaa tumboni kwa sababu wao hawaathiriwi na ile asidi ya tumboni. Maana nilisema mwanzoni kwamba tumboni kunazalishwa kiwango kikubwa cha acid ya hydrochloric ambayo yenyewe ina uwezo wa kuua bakteria wote ambao wanaingia tumboni. Lakini ni tofauti kwa bakteria hao ambao ndio Helicobacter pylori. Wao wana uwezo wa kuzalisha kemikali ambayo tunaita urea, ambayo yenyewe ina uwezo wa kupunguza makali ya ile asidi inayozalishwa. Kwa hiyo hawa bakteria wana uwezo wa kukaa tumboni kwa sababu wao wanazalisha hiyo base, hiyo alkali ambayo inaenda kuneutralize ile asidi inayozalishwa. Kwa hiyo bakteria hawa wana uwezo wa kuliumiza tumbo kwa sababu wanaweza waka survive pale tumboni. Kingine ni uzalishaji wa kiwango kikubwa cha acid. Kuna watu wenye matatizo ya uzalishaji mkubwa wa acid, zile tezi zao zinazalisha acid kwa wingi. Inawezekana kwamba mtu pia labda amepata saratani ya maeneo ya tumboni ambayo ni zile cells zinakuwa zinazalisha hii acid kwa kiwango kikubwa. Tuna tatizo linaitwa Zollinger-Ellison syndrome ambalo hili mtu anakuwa anazalisha gastric acid kwa kiwango kikubwa. Hii inatokana na kwamba anakuwa ana saratani ya hizo tezi ambayo inapelekea kwamba aweze kuzalisha kiwango kikubwa cha acid. Kwa hiyo haya ndio mambo machache ambayo naweza nikayazungumzia kwamba yanaweza yakapelekea mtu kuweza kupata tatizo la vidonda vya tumbo. Lakini kingine ambacho sikukizungumzia ni kuhusiana na sigara, sio sigara, pombe. Pombe pia inaweza ikawa na mchango mkubwa sana kwenye kusababisha matatizo haya ya vidonda vya tumbo unapokuwa unatumia pombe kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikapelekea mtu kupata vidonda vya tumbo. Lakini jambo jingine ambalo ni la muhimu la kujua ni dalili gani za vidonda vya tumbo ambavyo mtu anaweza akawa nazo. Dalili zipo nyingi kutegemeana na eneo ambalo hivyo vidonda vipo, kwa sababu vidonda vya tumbo vinaweza vikakaa tumboni, lakini pia vinaweza vikakaa kwenye sehemu ya mwanzo ya utumbo mdogo ambayo inaitwa duodenum. Kwa hiyo unaweza ukawa na vidonda vya tumbo ambavyo viko tumboni ambavyo tunaita gastric ulcers, lakini ukaweza ukawa na vidonda vya tumbo ambavyo viko kwenye sehemu ya kwanza ya utumbo mdogo ambavyo hii tunaviita duodenal ulcer. Kwa hiyo ukiwa na hizi gastric ulcer zitakuwa zina dalili zake, na ukiwa na hizi duodenal ulcer zitakuwa pia zina dalili zake, lakini tutakwenda kuzungumzia dalili zote ili uweze kujua ni dalili zipi ambazo zinaashiria kwamba una vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo unaweza ukawa unapata maumivu wakati wa chakula. Unapokula chakula unapata maumivu. Hii hapa utakuwa na vidonda vya tumbo ambavyo vipo ni gastric ulcer. Lakini ukiwa na ambao hivi ni vidonda ambavyo viko tumboni. Lakini ukiwa na vidonda vya tumbo ambavyo viko kwenye sehemu ya mwanzo ya utumbo mdogo ambavyo tunaviita duodenal ulcer, hapa ukiwa na njaa ndo unaweza ukahisi maumivu makali ya tumbo ukiwa una njaa. Lakini masaa 2 mpaka 3 baada ya kula chakula ukaanza kupata maumivu, hapa tunasema una vidonda vya tumbo ambavyo viko kwenye sehemu ya mwanzo pia ya utumbo mdogo. Lakini pia ukiwa unapata maumivu mara baada tu ya kula chakula, hapa tunasema una vidonda vya tumbo ambavyo vinatokana na ambavyo vipo tumboni. Kwa hiyo unaweza ukatofautisha maumivu yako kwamba unapata maumivu wakati gani. Kama nilivyosema, kama unapata maumivu mara baada tu ya kula chakula, hapa tunasema una vidonda vya tumbo ambavyo vipo tumboni ambavyo tunaita gastric. Lakini ukiwa kama umekaa muda mrefu bila kula ndio unapata maumivu makali, hapa basi unakuwa haya maumivu yanatokana na vidonda vya tumbo ambavyo viko kwenye sehemu ya mwanzo ya utumbo mdogo. Lakini pia tumesema kwamba mara baada ya kula hiki chakula sasa unapata nini? Tumbo linakuuma, ama unakaa baada ya masaa 2 3 ndio tumbo linakuuma. Kama unakaa baada ya muda fulani ndio tumbo linaanza kukuuma, hapa tunasema kwamba wewe una vidonda vya tumbo vinavyotokana na duodeno ama sehemu ya mwanzo ya utumbo mdogo. Lakini pia kuna dalili zingine, kwa mfano hivi vidonda vya tumbo vinavyotokana na ni vinavyotokea tumboni vinatokea zaidi sana kwa wanawake, tofauti na vile ambavyo ni vya sehemu ya mwanzo ya utumbo ambavyo vinatokea kwa wanaume zaidi. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya vitu. Lakini pia hivi vidonda vinaweza kapelekea mtu akapoteza uzito. Kama ukiwa na hizi duodenal ulcer unaweza ukiwa na hizi gastric ulcer unaweza ukapoteza uzito, kwa sababu mara baada ya kula ndo tumbo linakuwa linasumbua sana. Kwa hiyo mtu utakuwa unaacha kula, unakaa na njaa ili kuweza kupunguza maumivu ambayo yanatokana na vidonda vya tumbo. Lakini kama ni mtu ambaye una vidonda vya tumbo ambavyo viko kwenye sehemu ya mwanzo ya utumbo mdogo, wewe unaweza ukawa na uzito mkubwa sana, kwa sababu utakuwa unakula mara kwa mara, ili kwa sababu ukikaa na njaa ndio ambapo vidonda vinakuwa vinakusumbua. Kwa hiyo utakuwa unakula mara nyingi ili kuweza kupunguza maumivu ya hivi vidonda vya tumbo. Kwa hiyo wewe utakuwa na appetite nzuri pia, hautakuwa hauogopi kula. Kwa hiyo hizi ndio baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukaonyesha kutofautisha. Nini madhara sasa ya hivi vidonda kama vitakuwa havijatibiwa vizuri, havijapata matibabu mazuri? Utapata kupoteza damu ambayo tunaita hemorrhage. Lakini pia vidonda hivi tofauti na kwamba vitakuwa vinatoka damu na wewe utakuwa unapoteza damu kupitia kwenye hivi vidonda, lakini pia vidonda hivi vinaweza vikatoboka ambapo tunaita perforation. Vikitoboka vinaingia kwenye maeneo mengine, ambayo hahusiki, kwa sababu tumbo limefunikwa, lipo limejitenga, lakini unavyotoboa ina maana unaweza ikaenda kwenye maeneo mengine na ikakuletea madhara. Lakini pia sehemu ile ambayo chakula kinatokea kule tumboni inaweza ikajifunga, ambayo tunaita narrowing ama obstruction ya ile tunaita gastric outlet.
Pale ambapo chakula kinatokea kuelekea kushuka chini kuelekea kwenye utumbo mdogo, then utumbo mkubwa, then baadaye kile chakula ambacho kimebakia baada ya kufyonzwa kinatoka nje kama haja kubwa. Kwa hiyo hii sehemu ambapo hiki chakula kinatoka kutoka kwenye tumbo inaweza ikafunga kutokana na vile vidonda kuwa vikubwa na kuleta makovu pale. Kwa hiyo hayo ndo madhara. Lakini kuna vipimo ambavyo sasa mtu kama umefika hospitali umeelezea dalili zako, unaweza ukapimwa ili kujulikana kwamba hivi ni vidonda vya tumbo. Vipimo vingi sana ambavyo vinaweza kufanyika, unaweza kufanyiwa urease test ambayo inapima uzalishaji wa hizo kemikali za urea, lakini pia tunaweza tukakufanyia culture, tunaweza kufanyia stool analysis kuangalia kama una hao bakteria ama la. Vipo vipimo vingi ambavyo tunavifanya unapofika hospitali, lakini pia mara baada ya kupimwa utapewa dawa na pia utapewa ushauri wa namna gani ya vitu gani uweze kupunguza ili kuweza kupunguza madhara ya hivi vidonda. Kwa hiyo kwenye dawa huwa zinachanganywa dawa tatu. Unapewa dawa ya kwanza, unapewa dawa kwa ajili ya kupunguza uzalishaji mkubwa wa acid ambao upo tumboni, kwa sababu tunajua acid ndio inayoathiri ukuta wa tumbo. Kwa hiyo utapewa dawa kwa ajili ya kupunguza acid. Lakini mbali na dawa kwa ajili ya kupunguza acid, utapewa dawa kwa ajili ya dawa aina mbili ambazo zitakuwa zote hizi zinadili na hawa bakteria ambao ni antibiotics. Utapewa antibiotics aina mbili kwa sababu tumesema kwamba kuna hawa viumbe wadogo wadogo ambao ni bakteria tumesema wanaitwa Helicobacter. Utahitajika kuwaua hawa bakteria kwa kutoa dawa ambazo zinaua hawa bakteria. Kwa hiyo utapewa dawa tatu. Dawa aina mbili zitakuwa ni za kuua bakteria, lakini dawa nyingine moja ni kwa ajili ya kupunguza kiwango cha acid. Kwa hiyo unaweza ukapewa hizi dawa kwa ajili ya kupunguza acid ambazo ni kama omeprazole, pantoprazole, lansoprazole, yoyote kati ya hizi unaweza ukapewa. Lakini pia unaweza ukapewa aina zingine za dawa ambazo zinapunguza pia uzalishaji wa acid ambazo tunaita H2 blockers. Dawa kama ranitidine, cimetidine unaweza ukapewa. Lakini pia unaweza ukapewa madawa yale mengine kwa ajili ya kuneutralize ile acid ambayo ni kama magnesium, aluminium hydroxide, unaweza ukapewa dawa kama hizi. Kwa hiyo unaweza pia ukapewa dawa kwa ajili ya kulinda ile ukuta wa ndani wa tumbo ambao tunaweza kukupa misoprostol kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo dawa hizi ambazo unapewa hizi ni kwa ajili ya kupunguza zaidi acid. Lakini pia unaweza ukapewa dawa antibiotic kama clarithromycin, unaweza ukapewa amoxicillin, unaweza ukapewa pia metronidazole. Hizi dawa zinakuwa zinaletwa kwenye mchanganyiko kwa ajili ya kusaidia wewe kuweza kuua bakteria pamoja na kupunguza acid ambayo ipo tumboni. Kwa hiyo mara baada ya kupewa matibabu ambao utapewa kwa muda usiopungua siku 14 au unaweza kaa chini ya hapo kulingana na namna ambavyo daktari wako atakuwa amekuona. Kitu kingine ambacho tutashauriwa ni kupunguza uvutaji wa sigara kama wewe ni mvuta sigara. Lakini kama unatumia pombe utashauriwa pia punguza matumizi ya pombe. Lakini pia matumizi ya dawa hizi za kupunguza maumivu ambazo zinatumika kiholela ambazo tunaita non-steroidal anti-inflammatory drugs. Kama nilivyosema awali, dawa kama aspirin, diclofenac, ibuprofen na zingine nyingi ambazo zinatumika. Lakini pia kupunguza stress, kwa sababu stress pia zinachangia kuleta tatizo hili la vidonda vya tumbo. Lakini pia kupunguza matumizi ya vyakula ambavyo vina acid kwa wingi.
Kwa hiyo haya ni baadhi ya ABC zinazohusiana na tatizo hili la vidonda vya tumbo. Kama utakuwa na maswali, utakuwa na maoni, utakuwa na ushauri, naomba uweze kuacha kwenye maswali yako ama ushauri wako kwenye sehemu ya comment hapo chini. Na usisahau pia kuweza kulike pamoja na kushare video hii kama umeipenda video hii. Asanteni kwa kunisikiliza.